Talanta Africa Show na John Pazia.
Kwambia jambo hilo afu unakuwa unalirudia yani.
Yeah.
Kwa upande mwingine anakereka.
Mm.
Lakini mimi pia navotoka sifanye makusudi.
Kweli.
Unakuwa umejisahau.
Nimesahau. Alafu kuna sana nafikiri nimezima kumbe sijazima.
Mm.
Labda ndo nimewasha.
Sio kitu unachokizingatia sana.
Sio kitu anachokizingatia sana, lakini anazingatia sana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna namna ambavyo anakereka.
Mm.
Mpaka anafika mahali anakwambia Magreth, ukiingia huko ingia mikono umefanya hivi.
Umeweka hivi.
Mkono umeweka juu kwa ajili ya kwenda.
Kwa hiyo socket pale.
Unajua anakereka.
Kwa hiyo hii pia inaweza kuwa ni kweli ambayo tunataka tuifahamu.
Ni kweli kwamba zina yeah. Kwa kuna vitu vidogo vidogo vinavyosumbua.
Mm. Mm.
Sema kitu kingine ambacho nimejifunza kwenye maisha.
Mm.
Na hii itamsaidia kila mtu ambaye atapenda. Kwamba lazima ufahamu kwamba ninyi hamfanani na muweze kuchukuliana.
Okay.
Lakini pia lazima ufahamu kwamba huyu mtu haizi kuwa ananifanyia makusudi.
Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Yaani kwamba pamoja na kwamba anarudia ile kosa lakini si kwamba anafanya makusudi. Yaani kuna namna tu akili yake haijasettle kuhusiana na jambo hili kuliweka sawa.
Mm. Yeah.
Sasa ukiwa na uwezo wa kufahamu hivyo utapunguza sana lawama kwa mwenzako kwenye kile kitu ambacho anakirudia. Yaani kwanza ujue kwamba hakifanyi makusudi.
Mm.
Pamoja unarudia, unamwambia, unamwambia bado anarudia, yani jitahidi sasa kuweza kuchukulia kwamba hili tayari ni tatizo lake, usikasirike tena sasa. Inawezekana ushakasirika mara ya kwanza, umekasirika mara ya pili, umekasirika mara ya tatu, sasa unaona huu ni mzigo wangu.
Mm. No,
Ndio jambo sasa la kuchukuliana naye.
okay.
Maana kama ni la kubadilika mtu anakuwa ameshabadilika. Ukirudia mara moja, mara mbili, mara tatu mtu anatakiwa kubadilika. Kwa maana hajabadilika sasa ni udhaifu wake, unaitwa udhaifu.
Mm. Oh.
Ambao sasa unatakiwa uweze kuchukuliana na ule udhaifu wake.
Mm.
Sasa mimi inanisaidia, ndio maana mimi siweza kucount kutokana na mimi kwamba anachukuliana na yeye kwa akili yangu mimi sasa, kwa sababu kila mtu na mtazamo wake na mtu anavyofikiri.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi nishaona kwamba hata akifanya kitu kwangu sio kwamba anakifanya makusudi.
Mm.
Automatically, kwa mfano mtu unaendesha gari. Umezoea gari hii tanki la mafuta liko upande wa kulia.
Mm.
Leo kaendesha gari lingine tanki la mafuta liko upande wa kushoto.
Mm.
Sawa?
Yeah.
Lile ambalo umezoea ni upande wa kulia, ukienda utaenda ule upande wa kulia pamoja na kwamba tanki ni upande wa kushoto. Ni mazoea.
Mm.
Sasa kama usipoona kwamba mtu amekosea sio kwa makusudi, utakuwa unakereka. Ni yale mazoea, yani tabia inatengeneza mazoea, yani mazoea yanatengeneza tabia.
Mm.
Kwa hiyo hivyo unavyozoea kufanya, kuna tabia inakuwa imejitengeneza. Sasa tabia pia kuibadilisha pia inahitaji process.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kuweza kuchukuliana na huyo mtu katika hali hiyo.
Chakato. Mm.
Inachukua muda.
Inachukua muda.
Okay.
Ya, kuna tabia nyingine, nafikiri kuna somo niliwahi kufundisha nafikiri pale Renazon kwamba kuna tabia nyingine za mtu anazo, anaweza akabadilika, lakini kuna nyingine hazibadiliki kabisa.
Mm.
Unajua huyu ni mtu wa hivi.
Ah. Okay.
Na tabia ambazo unaona kwamba hazibadiliki, zile ambazo zinajirudia, zinajirudia, unakasirika, unatengeneza sura kama zote, lakini bado unaona shida bado iko pale pale.
Mm.
Jua tayari ni shida, jua namna kubeba, kukaa nayo yani kwamba ana shida hii lakini ni mtu wangu, lakini ana tatizo hili.
Mm. Mm-hmm.
Lakini zile zinazobadilika kadri unavyomwambia mtu kama liko ndani ya uwezo wake kulibadilisha, huwa analibadilisha.
Okay.
Lakini ukiona kwamba anashindwa kubadilisha, yule ni tatizo sasa.
Mm.
Ingia kwenye magoti, maana ni supernatural power itumike kumgeuza pale alipo.
Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah, lakini vile vya kuambiwa mtu anatakiwa asikie na abadilike.
Mm.
Lakini kama abadiliki sasa ni udhaifu. Na kama ni udhaifu ndo tunachukulia na madhaifu yetu.
Mm. Mpaka Yesu anarudi.
Na hasa nyingine sasa bidii yako ya kuomba, kwa sababu vile ambavyo haviwezekani kibinadamu kwa Mungu vinawezekana.
Kwa Mungu vinawezekana.
Yeah, kwa hiyo huwezi kusema mpaka Yesu atakaporudi.
Mm. Okay.
Lakini ikiwa ni mtu ambaye ni muombaji, hii tabia sitaki, nang'ang'ana na Mungu.
Mm.
Sasa ng'ang'ani tena na yule mtu.
Ah.
Anang'ang'ana na Mungu.
Yeah.
Hichi kitu kwa mke wangu Mungu sikipendi. Hichi kitu kwa mume wangu sikipendi. Alafu unakipa time.
Mm.
Mungu anaweza kumbadilisha mtu. Alibadilisha Sauli sembuse sisi.
Ah, ni kweli.
Mimi nilikuwa na swali kidogo Pazia. Mtu amenisaidia kutuma message hapa, ameeleweka vizuri zaidi. Anasema kwenye hivyo vitabia vidogo vidogo ambavyo mtu anaweza kawa navyo, maana anaweza kavionyesha kwenye ndoa ama ile kwenye wale ambao wanakaribia kuingia kwenye hiyo ndoa. Tabia labda ya kusema usishike simu yangu, na wakati tayari kuna ile ishara ama tayari kuna ile mwelekeo wa kuingia kwenye ndoa au tayari uko kwenye ndoa. Ungetuelezea labda kidogo kuna sababu gani ya mtu kusema kwamba sio njema ama sio afya kushika ama kukamata simu ya mwenza wako?
Mm.
Kwanza nataka niongee point ya kwanza kabla mtu hajaingia kwenye ndoa.
Kumbuka mahusiano ya urafiki ama ya uchumba sio ndoa. Kwa hiyo bado hajawa mtu wako, kwa hutakiwi kuingilia uhuru wake.
Yeah. Mm.
Mm.
Yeah, ana uhuru wake, yani bado hajajifungamanisha na wewe.
Mm.
Okay.
Anything can happen.
Mm.
Lakini sana anapokuwa ni mke au ni mume, hicho nacho ni kitu kingine.
Mm.
Sawa eh?
Yeah.
Sasa nilisema kipindi kilichopita kwamba uhalisia wa maisha ambao mnaishi katika uchumba ndio uhalisia wa maisha mtakwenda kuishi katika ndoa.
Mm.
Ukifeki katika uchumba, kwenye ndoa utashindwa kufeki na maisha yatakuwa magumu.
Mm.
Kwa mfano sasa, ndo mtu ambaye mna mahusiano yenu na mnategemea kuoana, mko katika uchumba. Pamoja na kwamba nimeshatamka kusema kwamba huna ulazima na huna uhuru, yani una haki ya kuchungulia simu yake.
Mm.
Lakini kile kitendo cha wewe kuzuia asiangalie, unajiuliza sasa anazuia nini?
Mm.
Tayari kuna question mark ambazo unaziweka.
Yeah.
Yaani kama ni mtu wako na una mtu mwingine, siri yako ni nini?
Mm.
Tukirudi pia kwenye upande wa wanandoa, sitaki mke wangu angalie simu yangu, sitaki mume wangu angalie simu yangu, naficha nini?
Anaweza kafuta document za kazini. Kuna email zimeingia.
Sasa si unamuelewesha tu hiyo document usifute kama ni hivyo. Kwa ile kwamba unailinda sana simu, unaonyesha kuna tatizo.
Eh.
Ni sawa na mtu ambaye ametembea labda ameweka hela yake kwenye wallet. Anapotembea barabarani kila saa anaishika kuangalia, kama unawaambia waizi, vibaka, hapa pana kitu.
Mm. Mm.
Kuna kitu, yes.
Mm.
Pana kitu. Kwa namna unavyoiprotect sana, unainua maswali kwa yule mtu, mbona anailinda sana hii? Mbona hata unajua kuona mara sasa, mbona kashikilia pochi yake uweke chini? Yaani kwa mtu anakusoma ulivyoingia ulivyokaa, yaani kama vile nimekaa hapa niko kwenye kipindi afu bado pochi nimeshikilia.
Mm.
Damage kwa ni vipi hiyo pochi?
Mm.
Umeona? Lakini na mambo yangu nyeti kwenye pochi yangu, siamini kuweka hapa chini.
Mm.
Kwa moja kwa moja unaonyesha tayari kuna unyeti fulani kwenye ile mazingira ambayo sio ya kawaida. Sasa unapokuwa unailinda sana ile simu, maana yake kuna kitu unaashiria kuna kitu fulani ambacho hutaki akijue.
Mm.
Sasa ile kuashiria kwamba kuna kitu hutaki akijue ndio unampa hamu ya kutaka kukijua. Kwani anaficha nini? Kwa ndio maana unakuta mtu akichomoka pap, mtu anatenda anapekua, kwani alikuwa anazuia, kwani hataki niangalie.
Mm. Mm.
Lakini kama umekuja umeweka hapo, anaona hamna issue. Yaani umfanye mtu kuwa na sababu ya kwenda kuitizama.
Mm.
Lakini unavyoificha kwa bidii ndio mtu anajiuliza kwa nini anaificha, anataka kujua kwa nini unaficha. Kuna nini huko?
Mm.
Yaani unamwamsha kutaka kujua what's so special kwenye hicho kitu ambacho unakificha.
Mm. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sasa kuna tofauti ya mahusiano ndani ya ndoa na tofauti ya mahusiano nje ya ndoa. Sasa mimi nimesema sasa kuna watu ambao tumefundisha, hata mimi pia nasemaga, kutokana na watu wengi wamekuwa sio waaminifu kwenye ndoa.
Mm.
Sawa, hasa wanaume.
Yeah. Huh?
Mm.
Sasa
Rudia dada Mage, umesema?
nimepitia, nimeongea, sijasema sana.
Mm.
Umeelewa eh? Kwa kutokuwa waaminifu, sawa, kumeleta shida kwenye simu, na mke pengine anapitia ile simu, anakutana na mambo ya ajabu kwenye simu, anaweza kazimia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi mara nyingi nawashauri watu, naambia bwana, wewe kama ukiwa hauna kifua usitafute, achana na hiyo simu.
Mm. Yeah. Simu.
Mm.
Sasa unatafuta nini wakati una kifua?
Mm.
Simu za wanaume ni vitunguu.
Kwa sababu ukishakuta kwamba mtu anaficha ficha kuna matatizo, wakati unapotafuta matatizo umejipanga
Usiangalie.
Mm.
kukabiliana nayo.
Mm. Unaweza ukakosea pale.
Kwa sababu hafichi tu.
Mm.
Anapoficha sana ana sababu zake. Sasa wewe umeenda kutafuta kujua anaficha nini.
Mm.
Utakachokutana nacho kule, una kifua?
Mm.
Unaweza kukibeba? Na mbona ulikuwa unaishi kabla vizuri tu na yeye kabla hujajua?
Mm.
Maana mtu mwingine unakuta mume wake labda ni mwanamke anatoka sana, anamchiti mume wake, mume hajui.
Mm.
Au ni mume anachiti mke wake, mke hajui. Sawa? Kwa kipindi kirefu anaishi kwa amani. Alafu anakuja kugundua huyu jamaa sio mwaminifu. Ana mtu tena, si ajabu amekaa naye mwaka au miaka.
Mm.
Alafu leo una react nini sasa? So unaona mtu una panic.
Yeah.
Sasa unapokutana na mambo unayatafuta, una kifua cha kuweza kwenda kwa hekima na busara kwa hiki ambacho umekutana nacho, au utazimia? Maana kuna watu wanazimia pazia tu, watu wanazimia.
Watu wanalazwa kabisa.
Yaani mtu anapigwa na mshtuko anazimia.
Mm.
Sasa unaweza kuzimia kwenye kitu ambacho umekitafuta mwenyewe. Ndio maana ujipange vizuri sasa kukabiliana na utakachokikuta.
Mm. Ili nitaliweza kweli?
Kwa hiyo ukiona kwamba huyu jamaa anaficha, jua kwanza hiyo ni tayari ameshakuonyesha kuna shida.
Mm. Yeah. Eh.
Mm.
Sasa unapotaka kuitafuta shida unaweza ukakabiliana nayo, jipime kwanza. Alafu ndio uone ujasiri sasa, kwa ujasiri ukakutane nacho hicho ambacho unataka kukutana nacho.
Mm.
Lakini pia taka kujua what next. Ukishajua so what, wewe umeshajipanga.
Yeah.
Yaani usikurupuke tu kwenda kuangalia alafu unashtuka, alafu hujui nini cha kufanya.
Mm.
Jua cha kufanya, alafu inakusaidia nini.
Ukiwa kama mwalimu, dada Mage, utusaidie mtu ambaye sasa nimesha kwenda kwenye simu ya mume wangu ama mwenza wangu ama mke wangu, nimeshagundua kuna message kama hizo ama kuna vitu kama hivyo kama DM na vitu kama hivyo. Kitu gani cha kwanza ambacho unaweza ukamshauri ambacho labda anaweza akakifanya, ama ni kama ile emergency, ile experience ya kwanza ya mtu anaweza kukabiliana nayo ili imsaidie kwanza, kama ni kiroho au kimwili, kabla ya maamuzi ambayo anaweza kuyachukua kwa sababu ya hasira na uchungu ambao atakuwa nao labda?
Na hapo hapo kwa kuongezea kwenye swali hili na kuto kushika simu yake, hauoni kwamba wewe kama mke unaweza kutengeneza bomu ambalo baadaye litakuja kukulipukia?
Kuna mambo mawili.
Wakati ungekagua simu yake ungegundua kwamba kuna jambo moja mbili tatu, sasa nimweleze tutengeneze ili maisha yaendelee.
Papa nani Pazia, hilo nimeliongea. Nikasema kwamba ukishamwona mtu anaficha simu maana yake kuna kitu.
Mm.
Wewe unapochukua hatua ya kwenda kukiangalia, maana unataka kwenda kuconfirm ni kitu gani hicho anachokizuia.
Mm-hmm. Mm.
Nikatangulia kusema kwamba kabla hujaenda kushika ile simu, ujidhatiti wewe mwenyewe utakachokutana nacho unaweza kukistahimili. Tumeenda kukitafuta mwenyewe.
Mm.
Kuna ile kwamba wewe umekutana nacho by accident, labda mtu alikuwa anatuma message ukakosea kaituma kwako. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Lakini wewe mwenyewe unafanya research yako, unafanya utafiti wako, umejipima vizuri kwamba una uwezo wa kukabiliana na hicho ambacho umeenda kukitafuta wewe mwenyewe.
Ah. Mm. Yeah.
Hiyo ndio swali ambalo nimeuliza. Kwa hiyo sasa yeye kabla hajatafuta ushauri kwa mtu mwingine, yeye mwenyewe kwanza ajipime, je, yeyote anayenisikia.
Mm.
Kwa sababu ana sababu za kwenda kuangalia ile simu. Pengine anahisi hasa anataka kuthibitisha. Anapofika sasa kule anathibitisha. Alitakiwa kabla ya kuthibitisha kule au ameshajipanga, ikitokea ni hivi naweza bado kusimama.
Mm.
Ndicho ambacho nimekujibu hilo swali, nilikuwa nishalijibu kwa namna hiyo. Lakini sasa ikitokea ni mtu ambaye sasa yeye hana habari, unajua kuna watu ambao hawajui waume zao kwamba wanachiti wala hawajui kama wake zao wanachiti.
Mm.
Sawa eh? Yaani inakuwa ni kitu kipya. Maana wanaume wanachiti na wanawake pia wanachiti. Sizungumzi tu wanaume peke yake, hata wako wanawake ambao sio waaminifu kwenye ndoa. Sawa eh?
Yeah.
Sasa inatokea mwanaume labda anamwamini mke wake kwa 100%, mke wangu hayuko hivi.
Yeah.
Au mwanamke anamwamini mume wake kwa 100%, mume wangu hayuko hivi.
Hayuko hivyo.
Sasa by accident, sio ametafuta yeye, imetokea sasa. Akagundua. For the first place lazima ashtuke sana. Lakini kitu cha kwanza, ambaye Mungu nisaidie niweze kutulia, nipo utulivu.
Mm.
Ndio kitu cha kwanza. Kwa sababu hisia za kibinadamu huwezi kuzicontrol kwa namna ya kibinadamu. Ndio maana unakuta kuna mauaji ya kukusudia na kutokusudia.
Mm.
Watu wanapoua kwenye jambo kama hili huwa wanakuwa considerable, wana namna ya kuangalia huyu mtu amefanya maamuzi yake katika hali gani.
Mm. Yeah.
Yeah, sasa hapo unamwomba Mungu nisaidie kukabiliana na hiki ambacho nimekutana nacho. Yaani lazima muombe Mungu akupe neema kukabiliana nacho, akupe utulivu ili kwamba pamoja na yote uendelee kuwa mnyenyekevu, uendelee kuwa mpole, alafu mlihandle hilo jambo katika hali ya amani. Kwa sababu kikubwa sio kuvuruga amani. Na inategemea sana wewe unakusudia nini. Pamoja na matatizo mnayo kwenye ndoa yenu, unakusudia ndoa iwepo, unakusudia ndoa isiwepo. Kwa sababu Pazia, unaweza kuwa unataka kusolve jambo lakini yani unakutana unakabiliana na jambo lakini tayari una majibu kwamba hii ndoa sitaki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo namna unavyotatua tatizo ni kwamba hii ndoa sitaki. Lakini unakabiliana na tatizo na namna unavyokabiliana na tatizo ndio unaitaka, unakabiliana na matatizo ukijua ndoa bado unaitaka.
Mm.
Hizo ni njia mbili tofauti.
Yeah.
Nia yako ndani ni nini? Pamoja na shida umekutana nayo, bado ndoa unaitaka kama uitaki. Kuna namna ambavyo utatua tatizo kuonyesha kwamba ndoa sitaki.
Mm.
Alafu hata kama kuna tatizo limetokea, bado unaitaka ile ndoa. Kuna namna utakavyotatua tatizo ukionyesha kwamba ndoa bado unaitaka. Kwa sababu pamoja na hayo yote lazima ujiulize kwanza kabla hujamwendea huyo mtu, hii ndoa bado unaitaka ama uitaki? Na hasira zako. Kaa kujiuliza ndoa bado unaitaka ama sitaki, ili utatue kwa namna ambavyo ndoa bado unaitaka. Kwa sababu kuna watu wanakurupuka na hasira, wanafanya vitendo bila kuwaza, kutafakari, na baadaye wanashindwa kuja kureverse.
Mm. Yeah.
Mtu anaondoka kwa hasira, anatukana na nini. Hasira zinakuja papa papa, lakini baada ya muda pia zinaishaga.
Mm.
Sasa zikiisha, unakaa chini unatafakari, hivi nimeondokaje pale?
Hasira zimeshaisha, unataka kurudi, unarudije?
Nilikuwa nita
Namna ulivyoondoka unaweza ukarudi. Ndio maana pamoja una hasira lakini bado utafakari.
Yeah.
Kuna watu mmoja wale watani Wachaga wakasema Mchaga bwana analia lakini uko analinda pochi yake.
Eh.
Yuko kwenye msiba lakini pochi kashikilia.
Kuna maisha baada.
Anajua bado kuna maisha baada ya haya. Sasa pamoja na hali ambayo umekutana nayo, umeshtuka, umefanya, lakini je, kuna maisha baada ya ndoa ambayo
Yeah. Yeah.
Mm.
unayataka?
Mm. Mm.
Ama ndio umekurupuka tu na hasira yako, lakini ukumbuke kuna ndoa unaitaka baadaye.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni vitu vyote vya kuangalia.
Okay.
Kwa hiyo sasa ndio maana nikatanguliza kwamba kwa sababu ni mshtuko, lazima kumuomba Mungu.
Mm.
Mungu nipe utulivu, nipe kustahimili hili, akupe hekima namna ya kulihandle lile ambalo umekutana nalo.
Mm-hmm.
Ndio kitu ambacho mimi ningeweza nikamshauri mtu ambaye anakutana ghafla.
Mm.
Lakini yule mtu anayetafuta huyo ni mtu mwingine. Wewe unaenda kupekua kabisa, unaangalia, maana yake kuna kitu ulikuwa unahisi, sasa unataka kuthibitisha.
Mm.
Sasa umejidhatiti vipi utakapokuta ndo kweli?
Mm-hmm.
Lazima una majibu
Yeah.
na una uwezo wa kustahimili. Isiwe tena ni surprise wakati umeenda kutafuta mwenyewe.
Mm. Uwe tayari kukabiliana na yeah.
Si umeenda kutafuta mwenyewe. Uwe tayari kwamba unaweza kuhandle hicho ambacho umekutana nacho.
You are. Mm-hmm.
Lakini pia mtu anaweza kaa anahisi tu na kapekua akakuta hamna kitu.
Mm.
Anarudi zake kimya, ametulia.
Ametulia mchuna. Kumbe hamna kitu.
Taratibu tulia. Kumbe hamna kitu. Basi anaridhika tu, kumbe hamna kitu.
Yeah.
Alafu labda ni leo tu. Kwa hiyo siku nyingine anapekua, mwisho wa siku sana anakuwa apekui tena.
Mm.
Ndio maana wanaume ambao kweli hawana hizo njia, mbona kasimu yako hapo unaendelea na maisha.
Yeah.
Mama anakuja anapekua mpaka anachoka.
Mm.
Au ni kitu, hamna kitu cha ajabu. Mwisho wa siku anakuelewa tu, kumbe Mungu mwaminifu.
Mm. Na huku kupakua pakua kwa namuoni kama ni katika hali tu ya kujishtukia ama ni kichombezo cha upendo. Yaani muone kama mnajishtukia shtukia sana.
Sio tu kujishtukizia, mimi nimesema kuna mtu anaweza kaa anaona dalili.
Mm.
Mm.
Unajua wanawake sisi ni walinzi, na mlinzi anaweza akakuona tu akakuhisi wewe Pazia sio mtu sawa wewe.
Ah. Yeah.
Kwa namna unaweza ukaingia, tunajua huko kutoka huko sio salama.
Yes, yes.
Mm.
Tuna neema pekee sisi wanawake.
Yeah.
Kwa hiyo anahisi tu yuko alikotoka huyu. Kwanza kuuliza maswali ya ajabu ajabu, kashangaa mbona anauliza maswali haya, lakini tayari antena huku.
Sio sawa. Mm. Imesha
Frequency imeshakamata.
Frequency zimesha. Kwa anaweza kama ameshahisi.
nasa. Mm.
Kwa alivyokuwa anahisi anataka kuthibitisha. Sasa anapothibitisha kuna mawili, hisia zake zinakaa za kweli ama sio.
Au sio? Za kweli.
Sasa ajaribu sasa kujiuliza zinapokuwa za kweli, anaendoje hiyo situation?
Mm. Mm.
Anaibeba vipi?
Yeah.
Maana ametafuta mwenyewe. Unajua Mungu akikuletea jambo la kushtua anakupa na neema kulibeba. Sasa umeenda kutafuta mwenyewe.
Mm. Mm. Umelifuata mwenyewe.
Inabidi utafute neema yako mwenyewe kusimama nalo. Au wakati unatafuta sasa, Mungu nisaidie.
Roho
Yeah.
Huku unapiga Mungu Roho Mtakatifu nisaidie.
Mtakatifu usiniache.
Sasa mlinzi.
Yeah.
Na ni kitu cha ajabu sana. Mungu ameumba jambo jipya duniani, jambo jipya duniani halikuwahi kuwepo, ni jipya.
Yeah.
Mwanamke atamlinda mwanaume.
Atamlinda.
Kitu ambacho ni jambo jipya duniani.
Mm. Yeah.
Wanaume wakubali kulindwa na wanawake.
Mm.
Pamoja na kwamba Mungu amesema ni jambo jipya, mwanaume atalindwa na mwanamke, lakini wanaume wengi hawako tayari kulindwa na wake zao.
Mm. Mm.
Sasa kuwalinda gani unapekua simu? So unapekua kesho.
Sasa huyu amesema vizuri sana, ni katika kutafuta tu usalama.
Mm.
Amesema hata Pazia, pengine huwezi kujua kama katika kuangalia kuna jambo utaweza kulizuia, labda ndio watu wameanza mahusiano, umeona mapema utazuia.
Mm.
Sasa mwingine anakuta tu ni salamu tu, ana panic kama vile ndo amewakuta guest house.
Yeah.
Kwa hiyo kama umekutana tu na salamu bado tukio lijatokea, utakuwa kweli umewin.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa unalihandle vipi ndo kitu cha muhimu sana.
Yeah. Okay.
Kwa sababu kuna mwingine anaweza akakuta pia vitu vya ajabu bado akawa ametulia.
Mm.
Tunasikiaga shuhuda za watu, nafikiri za kweli, anakuta mtu anafuka, anakuta mke wake amemkia na mwanaume ndani, baba anakaa sebuleni anawasubiria wamalize show yao.
Mm. Yes.
Mm.
Naongea chochote. Yaani kuna watu wanavifua. Sasa ndivyo tunavyotakiwa ndo kukomaa huko.
Mm. Mm.
Yaani upaniki.
Na neema ya Kristo,
Mimi hapo.
Mm.
neema ya Kristo.
Lazima uombe. Ndio hivyo sasa, lazima uombe.
Neema kweli.
Mm.
Ni neema.
Ni neema.
Alafu baba unakuta alikuwa ameshajua, watu wamemwambia kuna show inaendeleaga hapo ukiondoka, anafuatilia mwenyewe, anakuja kweli anathibitisha.
Mm.
Sasa kashajithatiti ka okay.
Na kumbe ndo inavyokuwa hiyo.
Wengine wanakuwa na taarifa, wanaambiwa kuna show inaendeleaga muda fulani, alafu kuna wale wanakupigia simu tayari wameshakuja.
Mm.
Alafu unafika unakuta tukio linaendelea, alafu unatulia.
Mm.
So unakufa, so unashika panga.
Yaani Oysterbay.
All right.
Sasa wewe Oysterbay sasa ndo unatakiwa usiende. Waachie wenye vifua vyao.
All right. Thank you so much mwalimu wetu Magreth Misericordious Mushi kwa leo. Next program ili swali utatusaidia kujibu, Mungu akitupa neema tena. Swala la wazazi kucontrol maisha ya kijana wake au binti yake akiwa kwenye ndoa.
Hilo ni shida ise. Ndoa nyingi zimepata tabu sana.
So hilo tutakuja kulizungumzia hili next time.
Kwa kweli. Yeah.
Watu wanakupata vipi kwa ajili ya ushauri kwenye masuala haya ya mahusiano na ndoa? Umekuwa deep sasa hivi sana.
Yeah, namshukuru Mungu ninapatikana Rena Zone Ministry. Na huduma ambayo nafanya ya shirika la mahusiano na masuala ya ndoa. Na watu na kipindi maalum kila Jumanne.
Talanta Africa Show na John Pazia.